Saashisha Mafuwe, atafuatiwa na Mheshimiwa Martha Mariki. Mheshimiwa Hussein Amar ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwanza nianze kwa kupongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amebeba zana hii ya mahitaji ya maji kwa Watanzania, na kwenye hotuba yake akaeleza kinagaubaga kwamba ataenda kusimama kuhakikisha Watanzania wanapata maji. Lakini Mheshimiwa Spika, kama ambavyo niwahi kusema hapa, sio mzuri sana mimi wa kusifia sifia, wanasifia kwa sababu. Na naomba sana nimsifie Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo anapambana na wale wazinguaji. Hongera sana. Lakini pia naibu waziri kwa kazi nzuri aliyoifanya wakati amekuja kwenye ziara yake pale Hai. Pale Hai tulikuwa na watu wanaotuzingua sana kwenye zile bodi za maji. Walikuwa na utaratibu wao wamejiwekea, wanalazimisha wananchi kununua vifaa kwenye maduka yao. Lakini alivyokuja pale alitoa tamko la serikali, na leo wananchi wa Hai wanafurahia, wananunua vifaa kwa bei ya soko na sehemu wanaoitaka. Nipongeze sana kwa hilo. Lakini nipongeze ziara hiyo ya naibu waziri, nisaidia sana tukapata maji kule Rundugai. Lakini sio hivyo tu, ninafahamu kwamba chanzo chetu ambacho kilikuwa kimesimama kwa muda mrefu pale Kikafu chini na chenyewe kimetengewa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sasa, nimuombe sana, pamoja na hayo mazuri machache ambao wameyafanya ndani ya jimbo la Hai, lakini bado tunao changamoto kubwa ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa kampeni Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliwaambia watu wa Hai wakati anaomba kura, mmenifunga kwa kipindi cha muda mrefu, naomba nileteni Saashisha na madiwani wake mnifungue niwaletee maji. Sauti hiyo bado iko kwenye mwangu ya masikio ya watu wa Hai. Pale jimbo la Hai tuna shida ya maji sana. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani na sisi tunapaswa kuingizwa kwa maajabu ya dunia, kwa sababu tunavyo vyanzo vya maji vya kutosha. Mlima Kilimanjaro unatiririsha maji mazuri ya kunywa, lakini tunalia kwamba jimbo la Hai hatuna maji. Chini wataalamu watatuambia tuna maji ya kutosha, lakini hatuna maji, hususan kata za tambarare, kuanzia kata ya Kia, Muungano, Bondeni, Boma Ng'ombe, Weruweru, Rundugai mpaka Mnadani hakuna maji. Nazungumza hakuna maji kabisa, na Mheshimiwa Waziri anajua. Tunafahamu kulikuwa na jitihada za mradi mkubwa wa serikali wa kupeleka maji Arusha. Nikawaomba jamani, huwezi kupeleka maji Arusha ukaacha watu wa Hai hawana maji. Kuna visima 18 vinachimbwa ndani ya wilaya Hai, lakini vinapeleka maji Arusha. Tunawapenda sana ndugu zetu wa Arusha. Lakini nashukuru nilizungumza na mkurugenzi wa mamlaka ya maji Arusha, akaniahidi kwamba vyanzo vile vya maji vitaacha maji pale Hai. Na hili ni jambo la sera ya maji, kwamba maji yanapogundulika, yanapoanzia, basi wale wanufaika wapate maji. Niombe sana serikali, pamoja na kwamba ninajua ni gharama kubwa kuyaleta maji pale, lakini chanzo hiki kitumike, watu wa Boma Ng'ombe, watu wa Kia waweze kupata maji, maana hii ndio changamoto kubwa tulionao Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, suluhisho lingine ambalo tunaweza kutumia, tuna chanzo cha hakika na kimeshafanyiwa upembuzi yakinifu, thamani yake ni bilioni 3.5. Hii serikali ya Mama Samia Suluhu ina hela. Tunaomba mtusaidie pale fedha za kutosha. Ninafahamu jitihada ambazo mmefanya, mmetutengea milioni 500. Milioni 500 kwenye bilioni 3 bado ni ndogo. Niombe sana kama inawezekana mkandarasi, kama level ya wizara, tafuteni mkandarasi, chanzo hiki kianze kujengwa. Tuna shida kubwa ya maji, na kwetu kukosa maji wakati tunaona mlima Kilimanjaro pale na tunaona vyanzo kibao vya maji, kwa kweli ni aibu. Niombe sana Mheshimiwa Waziri utusaidie. Lakini jambo lingine, tunazo bodi za maji pale. Bahati nzuri baada ya ziara ya naibu waziri tulifanya vizuri sana, tukarekebisha zile bodi. Niombe zile bodi zinaweza kulelewa vizuri na zikafanya vizuri sana. Kihistoria tumeanza nazo tangia tukiwa watoto. Kwa hiyo niombe msiziguse sasa hivi kwa sababu zimeanza kufanya vizuri. Eneo lingine niombe Mheshimiwa Spika, wakati mamlaka ya maji wilaya Hai haijaanzishwa tulikuwa na mali zetu. Na hapa waziri nilizungumza na wewe, naomba nirudie tena kusema tuna mali zetu zilipelekwa mamlaka ya maji Moshi mjini, pesa taslimu milioni 357 na ushee, lakini kulikuwa na madeni ya milioni 300 ambayo waliambiwa wakakusanya. Kulikuwa na magari 6, kulikuwa na kontena ambalo lilikuwa na vifaa vya watu wa Hai vyenye thamani ya bilioni 2.
Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali iturejeshee vitu vyetu. Hizi ni hela za watu wa Hai na watu wa Siha ambazo waliweka hela zao ili ziweze kuwahudumia kwenye eneo la maji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nina wasiwasi na hizi fedha kama kweli bado zipo. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuhitimisha hapa utuambie hizi fedha zetu tutazipata lini. Kwako siwezi kushika shilingi kwa sababu wewe na naibu waziri mmetusaidia sana watu wa Hai. Eneo lingine ambalo nilikuwa nataka nichangie Mheshimiwa Naibu Spika, hivi makaribuni tumepata mafuriko makubwa ndani ya jimbo la Hai. Mafuriko haya yamesababisha maafa makubwa. Tumepoteza ndugu zetu watatu, lakini nyumba karibu 1500 watu wamekosa sehemu ya kuishi. Kwa hiyo sasa hivi kule tuna njaa haswa. Tunashukuru serikali imetupelekea chakula, lakini bado wananchi tathmini ya mazao yao na vitu vingine vilivyoharibika havijaguswa. Lakini kwenye eneo la maji tuna vyanzo ambavyo vimeharibika na hakuna maji kabisa. Mto wa Nau ambao ni chanzo cha maji hakuna maji kwa sababu kimeharibiwa na mvua. Mto wa Semira chanzo kile cha maji kimekufa. Mto wa Lonzo chanzo cha maji kimekufa. Makoa mto wa maji chanzo hiki kimekufa. Lakini pale Kalali tuna chanzo chetu cha maji na chenyewe kimekufa. Ninaomba sana, wananchi wanalia, shule za sekondari pale Msufini hakuna maji, pale Kalali hakuna maji, shule nyingine za Machamegezi na shule kubwa hizi zote hakuna maji kwa sababu vyanzo vile vya maji vimeharibika sana. Na miundombinu hapa katikati ukiachilia kule kwenye vyanzo vya maji na vyenyewe vimeharibika kwa sababu ya mvua hizi. Kwa hiyo niombe sana sana Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iingilie kati turejeshee maji. Ukanda huu wa juu hakuna maji, kule chini hakuna maji, lakini kama nilivyosema vyanzo vya maji ni vingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni shauri, ni kwa faida ya nchi, si kwa jimbo la Hai tu. Hapa tuna mahitaji ya maji, lakini vifaa vya kusababisha tupate maji ni ghali mno. Tuone namna ya kuregulate bei za hivi vitu kwa kupitia ruzuku, watu watuletee vifaa vya kuchimba kisima na mitambo hii ili tuondoe tatizo hili kwa level ya kitaifa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika,